Na mtazamaji, kulingana na mitandao sasa hivi Wakenya wameweza kukusanyika kuweza kumkashifu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile alichodai kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga anatatiza utoaji wa huduma za serikali baada ya wito wake wa kuchukuliwa hatua kwa wingi, jambo ambalo linatatiza shughuli za serikali. Katika kuguswa na ripoti yake ya NTV Kenya asubuhi hii kwamba naibu rais Rigathi Gachagua sasa anamlaumu kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kwa kuchelewesha uwasilishaji wa ahadi za Rais William Ruto, akisema kuwa wito wa Raila wa kuchukua hatua kwa wingi unakwamisha shughuli za serikali katika nchi. Wakenya wamekusanyika kumlipua wa pili ama kumshambulia ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua katika uongozi wake. Hata hivyo, Wakenya wametetea kuwa Gachagua na serikali ya Rais William Ruto sasa wameanza kutafuta visingizio vya kutotekeleza yale walioahidi wakati wa kampeni kwa kudai kuwa Raila ametoa wito wa kuchukuliwa hatua kwa wingi ila hali hajatekeleza. Walimtaka Gachagua kueleza jinsi mikutano au maandamano ya Raila imezuia serikali kufanya kazi. Walimtaka afanye kazi na akome kuleta visingizio kuwa Raila Odinga ndiye anayewazuia kutoa ahadi zao. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo iliyochapishwa na runinga City ya NTV, kumradhi NTV Kenya, kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu Gachagua alisema hivi: "Raila's calls for mass action are stalling government activities." Baadhi ya comments kutoka kwa wazalendo ama Wakenya, na Misi Chemiati alisema wameanza vijisababu, "A whole government being stalled by opposition activities and their roles, then that must be a weaker government." Owora aliweza kusema "This government is just a lottery." Kennedy Njuguna alisema "Which service have been stalled? These people will still blame Raila after 5 years of nothing but prayer rallies." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani ya kuwa maandamano ama mikutano ya Raila Odinga inatatiza maendeleo ya nchi au kazi ya serikali? Na kuachia uwanja huu wa comment section, wewe pia uweze kushare maoni yako nasi kulingana na ripoti hii yake Rigathi Gachagua.